Kwingineko, mtazamaji, ni kwa asilimia 73 ya Wakenya aidha wako katika hali mbaya ya kifedha ama hawawezi kujikimu maishani kutokana na hali ngumu ya kiuchumi, kwa mujibu wa ripoti ya utafiti ya kampuni ya Infotrak. Hali hii imesababisha asilimia 45 ya Wakenya kujishughulisha na vibarua ili kujipatia tija, huku asilimia 41 yao wakipunguza gharama ya matumizi. Asilimia 26 ya Wakenya wanataka gharama ya maisha ipunguzwe.
Utafiti uliofanywa kati ya tarehe 18 na 19 mwezi Disemba mwaka jana unaashiria asilimia 48 ya Wakenya wameingiwa na wasiwasi kuhusu hali ngumu ya maisha. Zaidi ya asilimia 32 ya Wakenya wameripoti visa vya msongo na kiwewe, huku asilimia 21 na 18 wakiripoti kuathirika kiakili. Kuhusu suala la gharama ya maisha, asilimia 48 ya Wakenya wanahisi hali hii huenda ikawa ngumu zaidi mwaka huu ikilinganishwa na asilimia 36 ambao wana maoni tofauti. Asilimia 6 ya Wakenya wanahisi hali hii itasalia vivyo hivyo, huku asilimia 9 wakisema hawana uhakika. Aidha, asilimia 56 ya Wakenya wanahisi kiwango cha ukosefu wa ajira kitaongezeka, nao asilimia 27 wakihisi kiwango hicho hakitaongezeka. Asilimia 9 na 8 hawana uhakika. Kuhusu hatua zinazofaa kuchukuliwa kuwalinda Wakenya dhidi ya hali ngumu ya maisha, suala la kupunguza gharama ya maisha liliongoza kwa asilimia 26 ikifuatiliwa na suala la nafasi za ajira kwa asilimia 13, huku suala la kupunguza bei ya mafuta na gharama ya masomo ikijitokeza kwa asilimia 13 na 12 mtawalia. Asilimia 3 ya Wakenya wanahisi suala la upatikanaji wa chakula cha kutosha linafaa kuangaziwa kote nchini, huku asilimia 0.3 wakitaka suala la ufisadi kushughulikiwa kikamilifu. Utafiti huo ulihusisha Wakenya 1500. Yusuf Far, Darubini.